Jumla ya vijana 490 Operation Jenerali Venance Mabeyo wamehitimu mafunzo ya awali ya kijeshi leo 14 Machi mwaka 2023 katika kikosi cha 847 KJ Milundikwa iliyopo wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa.
Katika kipindi chote cha majuma 16 ya mafunzo yao, vijana hao wamefundishwa mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na stadi za kazi, uzalishaji mali na ujasiriamali. Lengo kubwa la mafunzo hayo ni kuwajengea vijana wa Kitanzania kwa wazalendo na watiifu kwa taifa lao na kuwajengea hali ya ushirikiano na usawa bila kujali itikadi zao.
Mafunzo ya vijana wa kujitolea baada ya kuwa yamekamilika, mafunzo yao kuwa wamekamilisha mafunzo ya awali, sasa watajikita katika kujifunza stadi za maisha na stadi za kazi pamoja na uzalishaji mali. Hivyo kwa kipindi ambacho kitaanza, ni wasihi vijana mkajitume katika kupata stadi za maisha, kwani itakuwa ni msaada mkubwa hasa kipindi ambapo mtakuwa mmeshaondoka, mmeshamaliza mafunzo yenu.
Vijana 10 kati ya vijana 501 walioanza mafunzo hayo, wanaume 6 na wasichana 4, wameshindwa kuhitimu mafunzo kutokana na kukosa uvumilivu pamoja na utoro.
Mafunzo yetu yalifunguliwa rasmi mnamo tarehe 28 Novemba 2022 na tunatarajia utufungie mafunzo haya ya awali ya kijeshi leo hii tarehe 14 Machi 2023. Kuruta idadi 10 hawakuweza kumaliza mafunzo haya kwa sababu za utoro. Afande mgeni rasmi, pamoja na kufanikisha kuhitimu mafunzo haya siku ya leo, zipo faida nyingi na mafanikio mengi tuliyoyapata kupitia kipindi chote cha mafunzo yetu hapa kikosini ifuatavyo. Tumejifunza uzalishaji mali kwa vitendo kama vile kilimo cha mahindi. Vijana wote tunatambua kushiriki katika upandaji mpaka hatua za upaliliaji kumetufanya kuwa wachapakazi, wabunifu na wenye moyo wa kujituma katika kujenga taifa letu.
Akifunga mafunzo hayo, Meja Jenerali Paul Simul amewataka vijana hao kutumia mafunzo walioyapata katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT ili kujitengenezea fursa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujiajiri wenyewe.
Vijana wengi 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 sana, tunaposema tujiunge na Jeshi la Kujenga Taifa, kitu cha kwanza kinachoingia kwenye ubongo wetu ni kwenda kupata ajira. Ni kweli, kina ukweli ndani yake, lakini je, ni ajira ya namna gani ambayo tunatakiwa tuanze nayo kwanza? Ajira ambayo tunatakiwa tuanze nayo kwanza kwenye vichwa vyetu ni ajira ya kujiajiri wewe mwenyewe. Hiyo ndio icheze kwenye kichwa chetu. Je, nitaipataje ajira ya kujiajiri mimi mwenyewe? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu anatumia pesa nyingi sana ili wewe akufanye ujiajiri mwenyewe. Nafasi hii uliyoipata ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa ndiyo nafasi peke yake ambayo wewe itakufanya upate ajira ya kujiajiri mwenyewe. Ajira zingine hizi zisiwe kipaumbele, bali zije kwa bahati. Kama vile una njaa sana, umekaa chini ya mwembe, embe dodo likadondoka mbele yako. Kwa hiyo hizi ajira zingine hizi zije kwa bahati, lakini tutumie ubongo wetu wote, nguvu zetu zote, tunapokwenda kwenye mafunzo haya ya pili, tukajifunze kinaga ubaga, ambapo hukuelewa. Na wasisitiza wakufunzi wa Jeshi la Kujenga Taifa, kijana ambapo hakuelewa aeleweshwe vizuri, ili abobee na yeye kama nyinyi mlivyo, ili kama atashindwa kupata ajira namba 2, basi hii ajira namba 1 akaweze kuitumia vyema, na inawezekana akaajiri na vijana wengine.
Nikiripoti kutoka hapa katika kikosi cha 847 KJ Milundikwa kilichopo wilaya ya Nkasi hapa mkoani Rukwa. Mimi ni Amos Wisu na hii ni Imara TV Online.